Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzeina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika kiharusi tishio vifo ulemavu, habari imeandikwa kwenye ukurasa 21. TAMISEMI yashinda kesi uchaguzi mitaa, NBS yasema idadi ya waliojiandikisha ni sahihi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Tanzania yaishukuru IMF maendeleo ya nchi, habari katika ukurasa wa 8. Wakulima korosho wavuna bilioni 71 mnada mmoja, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi nitawajibu kwa vitendo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni Majaliwa anadi fursa za biashara kwa Urusi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Leseni 105 madereva wa mabasi za fungiwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Aliyetishia kujeruhi kwa bastola da akamatwa, habari katika ukurasa wa 4. Askari 18 kudhibiti tembo Ikongwe, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimuonyesha waziri wa ulinzi na jeshi ya kujenga taifa Dr. Stergomena Tax akiwa na wanafunzi wa shule ya kimataifa ya Hazina Magomeni wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam baada ya wanafunzi hao kutoa mada kwenye siku ya Umoja wa Mataifa inayofanyika mwisho wa wiki Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatua kwa hatua vurugu club 1245, mashuhuda wasimulia ilivyokuwa Derrick akijeruhi kwa bastora, madai ni kugombea mwanamke. Kamanda Muliro aeleza hatua zaidi jamii ya kemea, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jinsi Jangwani ilivyoingiza taifa hasara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Zaidi ya bilioni 20 zilitumika kujenga karakana ya mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT na shilingi bilioni 18 zilitumika kumlipa mkandarasi kuondoa mchanga eneo la Jangwani ni kama zimepotea, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Profesa Shivji amgusa rais udhamini ardhi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Sheria ya ardhi ya mwaka 1923 iliendelea kutumika hata baada ya uhuru na ndiyo maana umiliki wa ardhi mpaka leo uko chini ya rais. Sheria ya kikoloni ilichukulia kwamba mwenyeji wanakalia ardhi yao kwa ridhaa ya gavana. Hii ni nukuu ya Profesa Shivji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Vyama mguu sawa uchaguzi fomu NBS yafafanua, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali wawekezaji kujadili kero za kodi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dar es Salaam, vyombo vya serikali vinavyoshughulikia masuala ya uwekezaji na kodi vinatarajiwa kufanya mkutano na wawekezaji wa kigeni wiki hii, huku baadhi ya wanadiplomasia wakisema hawaridhishwi na namna Tanzania inavyoshughulikia masuala hayo. Ujasiriamali, biashara kuwa lazima sekondari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanga yaandika mageuzi yaliyofanywa na Samia. Umi asema maendeleo yaliyopatikana si ya kutafuta kwa tochi. Maboresho ya bandari ya Tanga iyawezesha meli kubwa kutia nanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. TIC TRA kukutana na wawekezaji kutoka nje ya nchi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa ateta na waziri wa uchumi wa Urusi, habari katika ukurasa wa 4. Polisi ya mnasa anayedaiwa kutishia kwa silaha da, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri Dr. Chana atua Singida kutatua changamoto ya tembo, habari katika ukurasa wa 3. TARURA Katavi yaboresha miundombinu ya barabara, habari katika ukurasa wa 3. Vikosi vya Urusi vyadai kusonga mbele mashariki mwa Ukraine, habari katika ukurasa wa 19. Sekta binafsi inavyozidi kupaa Kwa kasi uongozi wa Rais Samia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika baba adaiwa mahari baada ya mwanawe kutomzalia mumewe, habari katika ukurasa wa 10. Mikoa mitatu yanusurika mlipuko wa kipindupindu nchini. Wizara ya onya waliorithi nguo za waliofariki dunia kwa Marburg Mpox, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Askofu Shoo ataja sifa za anayestahili kura uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika baada ya maandamano, waziri atinga kijijini kukabili tembo wa korofi, habari katika ukurasa wa 2. Simba Chawene akerwa na wakuu wa taasisi kufokea watumishi wenzao, habari katika ukurasa wa 3. Mtuhumiwa kutishia kwa bastola atiwa mbaroni na polisi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Ten Hag atimuliwa United, Van Nistelrooy kuiongoza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu ikifika Februari Simba haitokamatika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia wakosha viongozi wa dini nchini, ni kuhusu utayari wake wa kuendeleza ushirikiano na kuleta maendeleo, wahimiza Watanzania kuchagua viongozi wenye sifa uchaguzi wa mitaa, habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa Tanzania pazuri kwa biashara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Rais Mwinyi achukizwa wapinzani kususia miradi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Biteko aagiza umoja wa uaminifu kwa utendaji, habari katika ukurasa wa 6. Watanzania waonywa kuhusu kuhifadhi wagonjwa wa Mpox, habari katika ukurasa wa 5. NBS idadi ya waliojiandikisha uchaguzi wa mitaa ni sahihi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mkazi da kamatwa akituhumiwa kujeruhi kutishia kwa bastola, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika vikao vya bunge kuanza Dodoma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Mwandishi wa Uhuru kidedea tuzo za TMA, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Gazeti Jamhuri linalo mikononi mwangu lenyewe limeandika TANROADS hoi yakumbwa na ukata mkubwa kuwahi kutokea kwa miaka 20 iliyopita. Miradi ya ujenzi barabara yasimama, mingine ikisuasua. Makandarasi waondoka site wakilia kutolipwa kwa muda mrefu. Wazawa waingiwa hofu kampuni kufilisiwa kutokana na mikopo ya benki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mambo si mambo Loliondo, NCAA wapewa kazi zisizo zao kisheria, TAWA wawekwa kando. Mfumo huo mpya uliowekwa wasababisha urasimu mkubwa. Wawekezaji wawili waendelea kufaidi bila kulipa kodi za nchi. Wanyama wakosa uangalizi baada ya Loliondo kugawanywa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Jussa aibua mapya Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. BOT kuziondoa noti za zamani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Injili ya nishati safi inawafikia walengwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Fikra za Jumbe zitaendelea kutikisa muungano wetu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika tunahitaji uchaguzi si uchafuzi TAMISEMI, habari katika ukurasa wa 7. Michezo, gazeti hili limeandika Gamondi na kilio cha mtu mzima, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Jamhuri katika ukurasa wake wa mbele. Nalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Othman, ubunifu tumike kutangaza mji mkongwe, habari katika ukurasa wa 2. IIT madrasa watu wa wataalamu wa tehama, habari katika ukurasa wa 2. Hoteli ya nyota 7 kujengwa Pemba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. CCM yakoshwa na uamuzi wa Baraka Shamte, habari katika ukurasa wa 3. IAEA yasema vituo vya atomic Iran viko salama, habari katika ukurasa wa 9. Mama Mari ameshiriki mkutano wa kimataifa unaojadili afya, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Biteko apige chapuo ubunifu nishati, asema huo ndio mwelekeo wa Rais Samia ili kusogeza huduma bora kwa wananchi, asisitiza utendaji kazi umwangalie Mtanzania wa kawaida anayetegemea serikali kubadili maisha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Majaliwa ateta na waziri wa Urusi, habari katika ukurasa wa 5.
NIRC yakabidhi mtambo wa umwagiliaji kwa vijana, habari katika ukurasa wa pili. Uwekezaji mashirika ya umma wafikia trilioni 86, habari katika ukurasa wa tatu. Bandari Mtwara yaendelea kupokea meli zinazoleta makasha matupu, habari katika ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Uelekeo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya uchaguzi serikali za mitaa, waliopinga chali kotini, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwigulu apigia chapuo Kiswahili kitumike World Bank IMF. TGNP sasa iwanoa wanawake kugombea, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. World Bank yaainisha maeneo 7 kuimarisha uchumi Tanzania, habari hii imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais anusurika kuuawa Bolivia, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Trump ataja kipaumbele, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uelekeo Jumanne leo. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika chuma kimejibu, tatu zijazo Novemba 4, Mashujaa dhidi ya Simba Novemba mosi, Novemba 5 Simba dhidi ya KMC, Novemba 21 Pamba Jiji dhidi ya Simba. Wakati Yanga tatu zijazo ni Oktoba 30 Singida Black Stars dhidi ya Yanga, Novemba 2 ni Yanga dhidi ya Azam, Novemba 7 ni Yanga dhidi ya Tabora United. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Mashujaa waungana, Prisons Ken Gold itakuwaje? Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Modeste asaidiwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika Madrid yaanza kusaka kocha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Kafukuzwa bwana ubovu. Man United imeshindwa mechi chache kuliko ilizopaswa kwenye ligi kuu ya msimu huu. Imeshinda 3, imechapwa 4 England. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Gazeti hili likionyesha picha hapa ya Ten Hag pamoja na picha nyingine mbalimbali katika ukurasa wa mbele. Ligi kuu leo Jumanne ni Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar, mchezo unapigwa saa 10:15 Arusha. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Fadlu ikifika Februari Simba haitokamatika, asema itatisha ndani ya Afrika nzima na kila mtu ataimba mechi yao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. MWAMNYETO JOB wafichua siri ya ukuta jiwe Yanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Arteta Arsenal iko hai mbio za ubingwa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga Jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwako tuchagua, asante kwa kuwa nasi.